Kama umesogea kwenye www.sportpesa.co.tz tayari umeshakutana na mtonyo wa jackpot wiki hii.
Milioni ngapi?
Zaidi ya shilingi milioni 316 ndio mtonyo ambao unapendeza hapo kwenye jackpot. Ukiklik tu hapo kwenye jackpot unakutana na timu zako 13, unatupia ubashiri wako. Kama ukishinda zaidi ya shilingi milioni 316, hizo ni za kwako. Wazee wa kazi wamo humu ndani tena. Edo Kumwembe, Idris Sultani, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Tunahakikisha kila kitu kinakwenda vizuri, na ni wakati sasa wa kwenda kuwasikiliza SportPesa nini wanatuambia.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishinda mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Asante sana SportPesa. Na wewe kama hujajisajili na timu ya ushindi, basi kamata simu yako hiyo ya tochi ama smartphone kwenye uwanja wa message, unaandika neno soka au unatuma kwenda 15888. Hapo hapo unapokea ujumbe unakutaka utume neno kubali. Baada ya hapo ni namba zako sambamba na namba za siri, alafu tunasema karibu sana SportPesa. Twende kutazama mada ambayo inatuweka hapa ni je, ni mapema sana kuwalaumu au kuwasifia makocha kutokana na viwango vilivyoonyeshwa na timu zao au matokeo waliyopata kwenye michezo ya awali ya ligi? Hiki ndicho ambacho kinatukutanisha mtu tatu humu ndani ya Kabumbu na SportPesa. Lakini Happiness Wandela, kazi kwako.
Tayari msimu mpya wa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara umeanza na mtufuano safari hii ukionekana kuwa mkubwa na wa kusisimua hasa kwa mechi hizi za ufunguzi. Namna timu nyingi zinavyocheza na matokeo yaliyopatikana yanaonyesha dalili kwamba msimu huu si walele mama, na jumla ya timu 20 zinatarajiwa kucheza michezo ipatayo 760 hadi kufikia mwezi Mei mwaka ujao. Hii ni safari ndefu mithili ya mbio za marathon, safari inayohitaji umakini, ukakamavu, weledi, uvumilivu na bidii ili kuweza kufikia kilele cha mafanikio, kwani ukitaja tu mbinu maana yake moja kwa moja unazungumzia benchi la ufundi, hasa makocha pamoja na wasaidizi wao. Timu takribani 8 kati ya 20 zinafundishwa na makocha kutoka nje ya Tanzania. Kati ya hao 4 ni kutoka nje ya Afrika Mashariki, ambapo mchanganyiko huu wa utamaduni na falsafa za ufundishaji umeleta ladha ya kipekee katika ligi, huku walimu wengi wameonekana kuimarisha vikosi vyao kiufundi na kimbinu zaidi ili kusaka matokeo. Tofauti na miaka mingine, huenda ugumu wa msimu huu wa ligi utachangiwa pia na uimara wa makocha katika mabenchi ya ufundi, huku walimu wa hapa nyumbani wameonekana wakiwa imara kiasi cha kuleta ushindani mkubwa kwenye ligi. Mfano, bingwa wa michuano ya msimu uliopita ya kombe la ASFC alikuwa kocha mzawa Zuberi Katwila wa wanatamtamu wa Mtibwa Sugar, wakati kocha bora wa ligi kuu ni Mohamed Abdalla wa Wajelajela wa Tanzania Prison ya Mbeya. Huwezi kusahau ubora wa walimu kama Mecky Maxime wa Kagera Sukari, Suleimani Matola wa Lipuli au uzoefu wa Mbwana Makata na kikosi chake cha Alliance. Mwalimu Hans van der Pluijm wa matajiri wa jiji Azam FC au Etienne Ndairagije wa KMC, huwezi kusahau ubora wa mbinu zao unavyoongeza chachu ya ligi kuu hapa nchini. Swali ni je, kuwalaumu au kuwasifia makocha kutokana na viwango walivyoonyesha au matokeo walioyapata kwenye michezo ya awali ni sahihi? Makala hii imeandaliwa na Frank Gibebe, mimi ni Happiness Wandela.
Na hiyo makala inatoa picha wapi pa kuanzia. Edo Kumwembe, Idris Sultani na Frank Charles Gibebe. Idris bana, game ya Tottenham na Manchester United naona ulifurahia.
Ah, of course. Yani no, sijangoja mimi, sio kwamba nimefurahia.
Ulipiga
Ukiwa kama fan mkubwa wa Manchester United kama mimi, unatakiwa ujue jinsi gani ya kuweza kutenganisha hela zako.
ukweli na ukweli.
Nilitenganisha hela zangu.
Man and truth.
Ah, hapana kabisa. Tatu. Ah, wewe no.
Bana, tuanze sasa. Nini kinachangia timu kuanza kwa kusuasua kwenye ligi?
Tuelekee pale nchini Uingereza. Jose Mourinho ndio jina kubwa hivi sasa linalozungumzwa pale nchini Uingereza. Maneno mengi sana baada ya timu yake kutoanza vizuri. Lakini pia tunakumbuka Jose wakati wa usajili alilalamika sana kwamba hajatendewa haki, kila alichokuwa anakihitaji hakukipata.
Katika hali halisi wenzetu kwa sababu wana mpira wa kisayansi sana, kinacho timu kubwa kama Manchester inaanza kuyumba kwa sababu ya kuwa na pre-season mbovu. Maandalizi yao ya msimu hayakuwa mazuri ndani na nje kwa sababu ya mambo mengi. Wakiwa Marekani kule tulisikia mara Mourinho analalamika hajapata wachezaji wanaowataka. Anthony Martial kaondoka akaenda kuangalia mwanae mke wake anajifungua hakurudi, sijui Pogba anasema hiki. Kwa hiyo maandalizi kuelekea katika msimu mpya kwa Manchester United yalikuwa duni sana. Ni kitu ambacho kiko very predictable. Alafu ukiwa na pre-season mbaya, alafu kocha mwenyewe Mourinho anazidi kuivuruga kwa sababu hatunzi siri, yuko kama huyo jamaa anazidi kuongea, kwa hiyo watu wanakuja wana maana afadhali uwe na mtu ambaye anatunza siri.
Maneno mengi kama Idris Sultan.
Mimi natunza siri, kwani kuna watu wanajua kama wewe hujui vitu vingi unavyoviongea?
Utunzi siri.
Sijasema.
Vingi vinatoka kwako.
Siri hizo. Jamaa hataki kuamini kabisa. Ila haya
Kwa hiyo hizi sababu za kudai kwamba labda kupewa nafasi kubwa kwenye usajili na nini, yani maneno.
Ya, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo inawavuruga, timu inakuwa unsettled, timu inakuwa unsettled. Hiyo ni kwa timu kubwa. Timu ndogo wakati mwingine zinakuwa zina matatizo yao, lakini wakati mwingine katika ligi, achilia mbali hilo, kuna timu ambazo zinachelewa kugain momentum. Yaani zinahitaji mechi 1, 2, 3, 4, 5, 6 ndio zianze kuchanganya kama train hivi.
Okay.
Nyingine zinaanza kwa kasi unaziona, lakini ikishafika Desemba pale wakati wa Christmas zinaanza
Bournemouth.
Bwana.
kurudi nyuma. Kwa hiyo wakati mwingine wanasema afadhali upoteze mechi mapema mapema alafu ukianza kuliko unaanza kwa kasi alafu baadaye unaanza kupungukiwa nguvu mbele ya msimu.
Idris, chama lako nini tatizo? Chama la wana.
Yaani umefikia stage umeenda SportPesa kabisa, umechukua simu yako, umeweka timu yako inafungwa.
Ngoja, mimi ngoja. Ngoja kueleze.
Ameamua kuikataa yani.
Alafu sio kwa bahati mbaya, yaani imepigwa bao 3. Inaonyesha Idris alikuwa na uhakika kabisa anapata pesa yake.
Sikia. Ngoja, mimi nilikuwa na uhakika wa 2-1. Kumbuka nilikwambia 2-1. Lakini ilipopigwa 3 wakasolidify kwenye idea yangu. Yaani natamani, unakumbuka nilikwambia nitaenda kubet na ile ya magoli, eh?
Ama lile moja walilipeleka kule.
Kwamba achana tu na ile ya nili. Kule mpunga wangu kule umeenda.
Kwenye magoli umechemka.
Lakini huu mkeka mwingine.
Umesema 2-1, sio?
Yes, nilisema 2-1.
Mambo yamegeuka.
Lakini kusema kweli hicho kimoja hakijaingia. Yaani nilisema 2-1 lakini nisahau, yani kwamba atapigwa 2 afu ataongezewa 1. Ndio kwenye maelezo nilikuwa sijaelezea vizuri. Sasa hivi ndio mnaelewa. Chama langu lina option moja ambayo ni nzuri kusema ukweli. Kwamba tunavyoanzaga huaga tunafanya kama kusoma mchezo, ndio ile kama kwenye ngumi siku zote Sterling anaanza kupigwa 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 kupigwa, afu mwishoni anaanza kupiga. Kwa hiyo na sisi tunaenda hiyo.
Mike Tyson ilikuwa hivyo hivyo.
Hadi mng'ata sikio, lakini tunaweza kumng'ata sikio mtu yoyote mwishoni wa mchezo, tutajua inaendaje.
Okay, na hapa nyumbani pia tukiachana na Jose tuje Simba sasa. Patrick Aussems. Kuna mengi mengi yamekuwa yanazungumzwa, amepata nafasi lakini timu inashinda, ushindi ule mashabiki bado hawajaukubali Edo. Yaani Idris, watu labda wanataka mtu ishinde 5, ushindi mdogo 6 na nini. Hii nayo sijui unaitazamaje?
Sasa tatizo ndio ile Idris aliwahi kuzungumza mara ya mwisho tulikuwa hapa. Tunaangalia mambo ambayo tunasikia kutoka kwenye timu kubwa tu.
Hizi la.
Wameshinda bao 1 dhidi ya Prison tuseme. Wakati mechi yao ya kwanza. Wewe ulikuwa unajua Prison wanajiandaje? Kwa sababu mwisho wa siku utasema Simba sijui mchukua nani nani nani, lakini mwisho wa siku wanacheza wachezaji 11, wanaume 11 huku na kule wanaume 11 waliojiandaa. Kwa hiyo hakuna ushindi mdogo. As long as Simba wana pointi zao sijui 6 tayari wanakwenda, na ndio kama nilivyosema, kama wanachelewa lile treni lao kwenda kwa kasi, lakini huku tayari wakiwa wanakusanya na pointi. Kwa hiyo hakuna ushindi mdogo.
Bana, tukiwa tunaendelea kuzungumza hivi sasa, unaweza ukasogea kwenye www.sportpesa.co.tz, hapo unautafuta ushindi wako. Lakini pia usijiulize maswali kwamba sijapata orodha ya mechi. Orodha ya mechi kutoka SportPesa rahisi sana. Unasogea kwenye uwanja wa message kupitia simu yako, simu yoyote, unatuma neno soka kwenda 15888 na hapo utapokea orodha ya mechi za leo. Kadri unavyotuma neno soka mara nyingi Ndivyo mechi zinakuja mara nyingi, alafu wewe unabashiri mara nyingi, unatengeneza nafasi ya kupiga mpunga wa kutosha. Idris, wakati fulani tumekuwa tukishuhudia hizi timu ndogo ushuhuda.
Ushuhuda.
Timu ndogo inaanza vizuri, ikifika katikati kwenye kuchanganya pale mambo yanaharibika. Hii nayo
Hii kusema kweli ndo nahisi na yenyewe itakuja kuaffect kwenye swala zima la Simba. Kiukweli.
Wewe Yanga eh?
Hatusemi no, sio simaanishi kwamba mimi Yanga, mimi ni Simba. Lakini nasema ita affect kihivi. Simba atakuja kupika vizuri sana. Kwa nini? Mara nyingi waga mechi zinavyoanza mwanzo, nikiwa naongea kama professional mkubwa ambaye namtrain vizuri sana Edo sana, ni fact nyingi sana.
Yeah, mzee wa fact.
Wana hey bro, usiku kabisa bro, nitumie fact kesho asubuhi naenda kuongea na watu. Ni namtumia. Kwa hiyo kama Simba let's say, waga tukianza mchezo, kitu cha kwanza ambacho kinakuwa kinaharibia timu kubwa, kwanza cha kwanza dharau. Umeshanipata? Kwa sababu wanategemea labda maandalizi ni kama yale yale yaliyopita kwenye msimu uliopita. Umeshaona? Kwa hiyo wakija kuingia ni kama wanashtukizwa. Na kwa sababu ni timu kubwa, wakifika katikati ya msimu wanakuwa washajipanga, wameshaelewa formula zimeenda vipi, na wao
Wanashtukizwa.
Au kifupi unataka kusema timu ndogo zinakamia sana mwanzoni mwanzoni.
pia wanakuwaga wana kistrategy cha kuwaingiza kwenye game na sio cha kuwaendeleza kwenye game. Hiyo nayo ni shida.
Okay, hiyo nayo ni shida, lakini wakati mwingine tena kwa mtoa nafasi SportPesa.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishinda mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Hii ndio timu ambayo siku zote inahakikisha Watanzania wanabadili maisha ukishinda. Gumzo la mashabiki wa soka mtaani linazidi kuwaka moto. Rahim Viane, nini kinajiri huko mtaani?
Gumzo.
Kwa majina naitwa Yanga Omari. Huwezi kumpima kocha kwa mechi mbili au moja au tatu kwa sababu zifuatazo. Kila timu inapokuwa inacheza inakuwa inahitaji ushindi. Kwa hiyo mnapokuwa mnaanza mechi za kwanza mnakuwa bado hamjafahamiana. Kwa hiyo yule ambaye mpinzani unakutana naye na yeye anakuwa kajipanga. Kwa hiyo namna ambavyo utavyozidi kwenda kucheza, timu zinavyozidi kucheza ndivyo mnavyozidi kutengeneza timu. Kwa hiyo kocha naye pia anajaribu kuangalia mbinu. Je, hawa watu wangu ambao nilikuwa nao mazoezini takriban labda miezi mitatu au miezi minne, kwa mechi moja au mbili, siwezi kumlaumu mchezaji au siwezi kumlaumu kocha kwa sababu ni bado alikuwa anajaribu kutengeneza kikosi.
Kwa jina naitwa Jumanne Kashumba almaarufu kama Don Pasta. Kwa mimi direct kwamba tunaposema kwamba kwa hizi game za awali kuanza kuwalalamikia makocha kwa kweli sio sahihi, kwa sababu bado ni mapema, lakini vile vile kama unajaribu kuangalia mpira vizuri, unaweza tu kumwangalia kocha kwamba jinsi gani anaweza akaunganisha timu sawa. Na kama ukijaribu kuangalia baadhi ya hizi timu zetu kubwa ambazo zinacheza, utaona magoli mengi sana yanapatikana kwa cross ambao ni mifumo ya kizamani kabisa. Ingawaje sawa kwa wenzetu wanatumia hizo, lakini wanatumia na mbinu nyingine. Lakini tunatamani utapima, yani utaweza vipi kumpima kocha kwamba ana uwezo mkubwa, ni kwamba jinsi gani kwamba midfield zinavyoweza kuzungusha ile mipira katikati na kufanya build up ili kuweza kupatikana magoli rahisi. Hapo ndo utaweza kumpima kwamba huyu kocha ana uwezo au ana uwezo.
Gumzo. Kwa jina naitwa Al Hamis Juma. Sababu ambazo zinasababisha timu kuyumba kama hivyo, tuseme ni tamaa ya kifedha. Unaangalia wanacheza mpira vizuri, yani wanafahamiana na kocha, yani wachezaji wote wanaelewana. Yani nafikiaga stage, yani tayari kuna timu fulani zinajulikana tayari haziendi sehemu wala hazishuki. Wanaingia na tamaa ya hela na ongo na hela, baadhi ya wachezaji wanaachia.
Kama unaweka ubashiri wako, Leicester City na Liverpool, unadhani ni nani ataibuka kidedea?
Kwa mimi hapa direct, kutokana na Liverpool game zake mbili zilizopita, game ya kwanza kafanya vizuri, kashinda kwa tofauti ya kama difference ya magoli mawili nadhani. Alafu game ya pili ameshinda kwa tofauti ya goli moja, ambao nao vile vile alikaliwa Kooni mpaka mwisho wa siku akashindwa kufanya lolote. Kwa mimi naona hii game itakuwa ni draw.
Hili ni gumzo la kabumbu na SportPesa. Jina langu ni Rahimu Ezekiel Viane, kwako Frank Charles Kibebe sambamba na Idris pamoja na Edo Kumwembe.
Naam, asante sana Rahim Viane kutoka mtaani. Hilo ni gumzo la mashabiki wa soka ambao wanafurahia maisha na kabumbu ikiwa sambamba na SportPesa. Moja kwa moja sasa tunaelekea kwenye mitanange ya leo. Edo Kumwembe na Idris Sultani kama kawaida yao watatupia ubashiri na uchambuzi kidogo kuhusiana na hali ilivyo katika ligi mbalimbali. Tuanze Uingereza. Mtanange wa kwanza ambao tunaujadili ni kati ya Chelsea ambao watakuwa wakipepetana na Bournemouth. Hii ni gemu ya kwanza, na kabla tujaelekea kwenye uchambuzi wetu, twende kwenye odds. Nikimtazama Chelsea hapa ana 1.33, wakati draw imetengenezwa 5.33 na Bournemouth amepewa 8.25
Cha kwanza ni ipi na yani hii inaashiria nini? Inaashiria kwamba Chelsea anapewa nafasi kubwa ya kushinda.
ya kushinda.
Yes.
Watu wanavyoona moja sifikiri kwamba ni nafasi finyu.
Kabisa kwenye odds hapa.
Bournemouth anapewa nafasi ndogo sana ya kushinda.
Ndio maana amepewa 8.25.
Alafu nafasi yake ya kushinda na ya kutoa sare, ya kufungwa na ya kutoa sare, ya kushinda na ya kutoa sare, ya kushinda ni ndogo zaidi kuliko ya
Ngoja kwanza turudie hapo. Mimi mwenyewe umenikoroga sana na wewe anasikiliza huko. Twende tena. Unapopata namba ndogo unakuwa umepewa nafasi kubwa
Kama Chelsea hapa.
kubwa ya kushinda.
zaidi ya kushinda. Unapata namba kubwa, umepewa nafasi ndogo zaidi ya kushinda.
Bournemouth sasa.
Alafu
Sare.
Sare ndio
sare.
Sare ndio imekaa katikati.
Yes.
safi kabisa. Na Chelsea yuko nyumbani, huyo ni namba 1, wewe ambaye unatupia ubashiri. Lakini kama unataka kuweka draw ni X. Siku zote inakuwa hivyo, lakini yule anayecheza nyumbani ni namba 2 ambaye ni Bournemouth. Kwa namna ambavyo tumekitazama kikosi cha Maurizio Sarri, inaonekana amekuja kwa kasi na anahitaji matokeo sasa kwenye mtanange huu.
Rekodi yao kwanza ni nzuri, lakini pressing ya Maurizio Sarri, ameshinda mechi zote tatu na aina yake ya mpira wenyewe wanaita Sarri style, Sarri style kule kwao wanaitaga Sarri. Lakini ni Sarri style, Sarri style.
What? Wacha.
Italy wanamuita Sarri style. Ni nzuri sana ukiangalia kina Jorginho wamefiti. Newcastle alilazimishwa mpaka akafungwa. Na ndio maana mzigo wangu nimeweka zaidi, nimeweka mzigo wangu zaidi Chelsea.
Wa lazima.
Wawe makini na Bournemouth kwa sababu Bournemouth timu ya Eddie Howe nayo inasifika sana kwa soka la soka safi na la kasi vile vile.
Okay, tukiachana mtanange huu hapo hapo Uingereza, Manchester City ambao wametoka kutengenezewa sare weekend iliyopita wanakuja kupepetana Newcastle. Wao watakuwa nyumbani kwenye dimba lao, na nikijaribu kuangalia odds kama kawaida, Manchester City amepewa 1.15, huyu nafasi yake ya kushinda ni kubwa. Lakini draw imetengenezwa 7.35, Newcastle amepewa 17.36. Sasa hapa inaonyesha dhahiri Newcastle ni kazi sana kuibuka na ushindi kwenye mchezo huu.
Kwanza
Hiyo inabidi tuite against all odds. Wolves walipewa kama hizo. Wolves walipewa 17.
ngoja, ilikuwa 17 14.
17 sijui dhidi ya Manchester City. Newcastle wao style yao dhidi ya timu kubwa ni kukaa nyumbani tu, wanatafuta sare.
Lakini still hatumpi Newcastle kwenye hata kama ni odds.
Ndio nasema subiri, kila mtu ataamua mwenyewe atabeti wapi. Mimi natoa ufafanuzi. Newcastle style yake kila big teams ni kama kusaka sare, timu nzima inarudi nyuma. Ana wachezaji wazuri. Mechi iliyopita na Chelsea amecheza na Chelsea, alikaa nyumbani, alikaa nyuma muda wote, akalazimishwa tu kufungwa penalty ya kijanja janja nini.
11.
Lakini timu kama hii, mimi mzigo ninaweka Manchester City. Lakini timu kama hii wakati mwingine ni rahisi sana kutoa draw kwa sababu wanaweza wakaziba njia dakika zote 90.
Mimi mwenyewe naweka Manchester City. Sasa mifumo ya 9-1 kwa watu mnaweza mkashinda.
Inawezekana, lakini nawapa Manchester City, ila
Haiwezekani bwana. Ngoja Newcastle wazembe sana yani sasa msimu huu kwanza.
Kwa hiyo
nawapa Manchester City, lakini watu wanaweka mzigo wawe makini.
Tungekuwa tunaweza kubeti.
wawe makini sana.
Kumshusha daraja huyo. Yaani wewe ndio
Wakati ukiwa unatuvuta pia Everton na Huddersfield Town. Everton amepewa 1.54, draw imetengenezwa 3.92, wakati Huddersfield amepewa 6 ya 47. Everton na yeye sasa hivi yuko vizuri kwenye michezo.
Everton na ngapi?
Ana 1.54.
Huddersfield msimu uliopita ugenini, kama kuna mechi alishinda labda tatu tu au mbili za ugenini, anakuwa mbovu sana ugenini kwa mujibu wa records. Lakini Everton wako vizuri, Theo Walcott yuko vizuri sasa hivi. I go for Everton.
Arsenal baada ya kuibuka na ushindi na kidogo mashabiki wakapata matumaini kwa Unai Emery, wanakuja kupambana na Cardiff City.
I go for Arsenal.
Manchester United na Burnley.
Draw. Yaani mimi kulingana na jinsi tunavyongoja nikwambie kwanza. Sisemi tu draw kwa sababu tu eti mimi niko Man U lakini nasema draw. So sichukii timu yangu wala si hivyo, yani kuna swala ambalo nalitenganisha kidogo.
Unaangalia kati ya uhalisia na pesa. Mapenzi na pesa.
Na wali mapenzi na kazi.
Mapenzi na kazi. Ni mapenzi na kazi.
Kubeti hiyo ni kazi.
Hii ni kazi.
Manchester anashinda.
Manchester anashinda.
Hii ni kazi.
Sawa sawa. Wewe pia unaweza ukacheza na SportPesa kwa kusogea kwenye www.sportpesa.co.tz au ukatupia ubashiri wako. Na kama unataka kucheza sasa kwa njia ya SMS, unajiuliza nafanyaje? Tayari utakuwa umeshafahamu game ID. Hii ni namba ya mchezo, ina tarakimu 4. Unaibeba nzima nzima kutoka kwenye ule mtanangi unaotaka kutupia ubashiri, unaupeleka kwenye SMS. Ukishaipeleka ile game ID, unaweka alama ya reli. Baada ya hapo sasa inafuatia ubashiri wako.
Aha.
Unataka kubashiri kwa yule ambaye yuko nyumbani, ugenini au sare. Nyumbani yeye ni namba 1.
Aha.
Sare ni X, lakini yule ambaye yuko ugenini namba 2. Sasa unaibeba kama ni namba 1, kama ni X, kama ni namba 2, unaipeleka pale. Baada ya alama ya reli unaweka tip. Baada ya hapo unatupia tena alama ya reli. Ukimaliza sasa unaweka kiasi cha ubashiri wako, halafu unatuma kwenda namba ya ushindi 15888.
8 8. Naam.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Shukran sana timu ya ushindi SportPesa kwa kuendelea kutupa shavu kubwa humu ndani mtu tatu. Idris Sultan, Edo Kumwembe, Frank Charles Gibebe. Lakini tunaelekea kwa nyota wa wiki, na kabla hatujamzungumzia nyota wa wiki, nikukumbushe tu kwamba kuna mshikaji kwa buku mbili tu ametupia game zake 11 kwenye Matbet na ameweza kuibuka na shilingi milioni 9. Sogea tu kwenye website pale W, unasikitika au unafurahia?
Unajua kuna wakati unaweza kufanya vitu viwili Frankie na Idris. Unachukua simu yako ya kwanza, unatandika jackpot. Alafu ya pili unatandika multibet, alafu zote zinatiki.
Safi sana.
Zanzibar.
Edo pride yake hata kama ni jackpot Matbet, lakini Zanzibar haikosi.
Tourism Board ya Zanzibar inamlipa sana wewe.
Bwana, nyota wetu wa wiki leo ni Manyika JR.
Kwa majina naitwa Peter Manyika Peter, lakini kwa Watanzania wananijua kwa jina la Manyika Junior. Mpira nimeanza kipindi nasoma kumaliza darasa 7, tulikuwa na mzee kipindi kile, mzee alikuwa anacheza Villa Squad. Tulikuwa tunatoka nyumbani, yeye anaenda Villa Squad, mimi naenda timu yangu nyingine inaitwa Zaragoza ya Magomeni. Kuna kipindi nilisitisha mpira, mzee alisema bwana, saizi bwana sitisha bwana, nenda kwenye kitabu. Jua, kaenda zangu kwenye kitabu, nikapata bahati ya kujiunga na kituo cha Twalipo. Kipindi hicho nilikuwa nishahamishwa shule nikapelekwa Jitegemee pale. Nikapata bahati, tukapata bahati, of course tulikuwa wengi. Tukawa tupo kwa JKT Ruvu B. Nikapata tena bahati tena ya kuwa under 20 ya Mgambo. Kucheza under 20 ya Mgambo, nikarudi tena shule ya Kizuka ambayo ndo imenipa elimu ambayo naweza nikasema elimu ambayo of course imenisaidia, najua imenisaidia sana. Baada ya kutoka Kizuka nikapata bahati ya kwenda Simba. Kwa babangu mzazi najifunza mambo mengi sana kwa sababu yeye saizi kashakuwa professional coach, unajua huwa ananikosoa kwenye makosa, kwenye mazuri ananiambia kazia hivyo. Mara ya kwanza anamuona mzee ilikuwa mashindano ya Kesto. Ilikuwa mechi ya finali, kitu kama hicho. Wakaenda kwenye penati na akacheza penati mbili na golikipa bora alikuwa yeye. Kila golikipa anapenda kila siku atoke hajafungwa goli. Na ukifanya mistake basi mwenzako ataitumia. Kwa hiyo mistake zipo na maneno yanaumiza, unajua. Lakini sasa hatuwezi kuwazuia kuongea kwa sababu kila mtu anaongea anavyojisikia. Mechi yangu ambayo sitoweza kuisahau, mechi ya juzi hapa na nani wale FC Leopard.
Kwa hiyo namuomba Mungu kwa malengo yangu niliyokuwa nayo nifike pale ambapo mimi nakusudia. Maisha ni siri, unajua.
Zamu ya ukurasa wetu wa Facebook, na leo tunapita katika ukurasa wa SportPesa Tanzania. Kuna mengi yako hapa, na hii itakuwa kila wiki Jumanne asubuhi saa 2 tu unasogea katika ukurasa wa SportPesa Tanzania Facebook, unakutana na mada, unachangia, alafu tunakuja kuijadili hapa studio. Nianze na Mula Da Costa, anasema kusema ukweli ni mapema sana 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 tu, huwezi mjaji kocha kwa mechi mbili au tatu na kadhalika. Anasema kocha atajajiwa pale endapo ligi imekolea na timu haina matokeo ya kuridhisha, hapo kocha lazima ajibu. Mwingine ni Twalibu Mswadiku anasema hapana, bado ni mapema sana kusema hivyo kwa sababu tunaona kila timu imejiandaa vyema, walimu wamejitahidi kuwapa ubunifu vijana wao wasakate kabumbu maridadi, hivyo mimi naona bado mapema sana kuwajaji makocha. Ramadhani Rajabu anasema ni mapema sana kuwasifia ama kutowasifia, maana ligi bado mbichi sana, kwa hiyo tuwape muda hadi raundi ya 10 ndio tuanze kuwahukumu kwa makosa yao au tuwasifu kwa kazi zao pamoja na mbinu zao.
Ni kweli. Ameandika hoja ya msingi.
Mimi nitakuja na swali hapo.
Utakuja na swali. Aha, Godfrey Eva tunamaliza naye anasema yes, kwa sababu wengine wanakuwa wana muda wa kutosha kwenye klabu zao, maybe kwa wageni. Basi maoni yako ya kutosha, lakini tutapata nafasi pia wiki ijayo kwa wale ambao watakuwa wametembelea ukurasa wa SportPesa Tanzania Jumanne kwenye kipindi tutayapitia.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.
Mzee wa fakti Idris Sultani amesema ana swali. Sasa tusije tukaondoka humu afu baadaye tunaanza kutafutana huko nje. Tumalizane humu humu ndani.
Swali langu ni hili. Tunapoanza kujaji kwamba eti kuna kocha mmoja labda hayuko vizuri, kocha mwingine yuko vizuri, unawezaje kuweka hiyo judgment kama watu wote wanatakiwa kushinda? Unawezaje kusema mtu mwingine hawezi afu mwingine anaweza kama wote wanatakiwa kushinda? Siku zote lazima kuna mtu ambaye unaweza kusema hataweza.
Toa nafasi, umeelewa?
Nimemuelewa vizuri, lakini kinachohukumu sio siku hiyo, ni consistency yake.
Ya misimu, ya mechi, ya msimu huu.
Ya msimu huu anahukumiwa kwa msimu huu. Consistency yake sio kwamba anahukumiwa kwa mechi moja.
Unatakiwa ushinde mechi ngapi uonekane sio kocha mzuri? I mean uonekane sio mbaya.
Yaani haijalishi mechi ngapi, inajalisha msimamo uko vipi.
Nakumbusha mchezo huu unawahusu wale ambao wanaanzia umri wa miaka 18 kuendelea na si kushuka chini tafadhali. Kwa hiyo kama wewe unataka kucheza na SportPesa lazima miaka yako ianzie 18, au sio?
Hayo mengine yote sawa. Jackpot wakumbushe tena.
Haya bana, mimi nakukumbusha jackpot ya kipekee kabisa imesimamia kwenye zaidi ya shilingi milioni 316.
Hebu tulizane ukweli, tulizane ukweli.
Yani nikiitaja na umate umate na
Kabla hujafunga tulizane ukweli. Ni kitu gani hapa Tanzania, achilia mbali hii swala kuweka mkeka wako, unaweza ukashinda milioni 316? Yaani kitu gani yani kingine labda?
Unaweza kushinda milioni 300.
Sijui. Na kitu.
Amna, kama mashindano ni escrow, ni mashindano, yani Richmond ni mashindano. Yani hizo ndio unaweza ukashinda hizo. Hamna, hakuna.
Lakini pia kwa yule ambaye bado hajajisajili na timu ya ushindi ndo anatukuta tunamaliza maliza, kamata simu yako, unaenda uwanja wa message, iwe smartphone ama simu ya tochi, unaandika neno soka kwenye uwanja wa message, unatuma kwenda 15888, unakubali, tayari unakuwa umejisajili na SportPesa. Anaitwa Idris Sultani, Edo Kumwembe, mimi ni Frank Chazi Gibebe. Wiki ijayo pia tutakuwa hapa, au mnasemaje?
Tupo.
Tupo.
Ndio tunamaliza hivyo, au sio?
Twende wapi? Ah, we ndugu zangu, milioni 300 za kila wiki hizo mimi nipo hapa.
Milioni 300 hapo bana. Aise, wiki ijayo unajua inasogea tena zaidi.
Mi nani? Mi nani siwepo?
We nani?
Ah, bwana, jiheshimu.
Uitafute.
Jibebe.
Jibebe.
Jibebe, jibebe.
Gibebe.
Kuna sababu nyingi za kuifanya SportPesa kuwa chaguo lako namba moja kila unapotaka kubashiri, lakini kubwa kuliko ni jinsi ambavyo unaweza kulipwa papo hapo baada ya filimbi ya mwisho ya mwamuzi. Lakini pia kwa buku tu unaweza kujishindia mamilioni kila siku, bila kusahau zaidi ya milioni 200 za jackpot kila wiki. Tuma neno soka kwenda 15888 kujisajili, kisha bashiri kwa njia rahisi ya SMS au tembelea tovuti yetu www.sportpesa.co.tz.